Kwingineko, baadhi ya vijana kutoka kaunti ya Kirinyaga sasa wanawalaumu wahuni wa kukodiwa ambao walikuwa wamesafirishwa kutoka maeneo mengine kwa uporaji na uharibifu wa mali katika maduka makubwa kadhaa katika miji ya Mwea, Kagio, Kerugoya na vilevile maduka maeneo mengine. Duka kuu la Nice Digital City huko Mwea na duka kuu la kaunti ya Kagio yalivunjwa na vyakula vilevile na bidhaa nyingine na vifaa vya thamani vya mamilioni ya pesa kuharibiwa. Viongozi wa vijana wakiongozwa na Basilio Murimi walisema kuwa vijana walioongoza shughuli hiyo ya uporaji na mali hiyo hawatambuliki katika eneo la Kirinyaga, wakisema kuwa baadhi yao walikuwa wakiomba maelekezo baada ya uharibifu huo. Basilio alisema kuwa kuna hatua ya makusudi ya kuharibu mali na biashara katika eneo la Mlima Kenya ili kulemaza uchumi wa eneo hilo.
These are people who are not familiar to us in any way. And in that line, we are asking that they be brought to book for the destruction and the looting that they caused in all over the country and all over the county. They have left immense losses. There are people who did not get back to their jobs today because their places of businesses were looted. Mount Kenya is known as a home of astute businessmen who solve solutions in the community, especially issues to do with unemployment.
To our security forces, too many of our comrades have fallen to your bullets. As you take up arms, remember, you are our brothers, our sisters, our mothers, and our fathers. We are one people. And above all, remember, accountability is personal, never collective. How many more lives must be lost? How many more businesses must be destroyed? We demand for that those responsible for the looting and the destruction be identified and be brought to book.
Tukisalia eneo la Mlima Kenya, viongozi kutoka kaunti ya Murang'a wamekashifu